Ndiyo. Ndiyo bana. Ndiyo.
Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amesema katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022-2023 serikali inatarajia kujenga vituo vitano vya kutua helikopta katika mlima Kilimanjaro ili kusaidia kuokoa mtalii anapopata changamoto ya kiafya wakati akipanda mlima huo. Dr. Pindi Chana amesema hayo wakati akizungumza na vyombo vya habari kuhusu vipaumbele vya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2022-2023 na jinsi vitakavyomnufaisha mwananchi.
Miongoni mwa vipaumbele ni kukarabati na kuimarisha miundombinu katika maeneo ya hifadhi. Sisi maliasili tunashughulika ndani ya hifadhi. Barabara zile zingine basi hao ni TANROADS au TARURA. Kwa hiyo katika kipindi hiki tumesema tutajenga barabara mpya zenye kilomita 2500 katika hifadhi za taifa, kukarabati barabara zenye urefu wa kilomita 6500, kujenga barabara za kutembea kwa miguu zenye urefu wa kilomita 342. Tunaposema kutembea kwa miguu, kwa mfano unapopanda huko Kilimanjaro, unahitaji barabara za kutembea kwa miguu. Kwa mfano kule Kilimanjaro tumeweka hata maeneo tunaita ya kutua helikopta. Inawezekana mtu akapanda akapata changamoto labda afya, akashindwa kupumua. Huyu mtu unamuokoaje kumshusha chini? Kwa hiyo tumeweka maeneo ya helipad zisizopungua 5 kule kule juu mlimani. Kuna kituo cha kwanza, kituo cha pili. Na wiki iliyopita tulikuwa na kamati ya bunge, tumeenda tumeangalia utekelezaji, lakini pia tunakarabati viwanja vya ndege 17. Baadhi ya hifadhi zetu ziko mbali na airport za kimataifa kama KIA na Dar es Salaam. Kwa hiyo mara nyingi wanapokuja watalii wanahitaji kuwe na kituo. Kwa mfano, unaenda labda kutembelea mbuga ya wanyama za kusini, unaweza ukatua pale Nduli Iringa. Kuna mkakati mzuri kabisa, tunashirikiana na hivi vituo, vingine viko ndani ya hifadhi, vingine viko nje ya hifadhi. Mikumi pale kuna kituo airstrip ndani ya hifadhi. Mtalii anaweza katoka Zanzibar akaja ndani ya hifadhi Mikumi, anazunguka Ruaha, pale pia kuna airstrip. Lakini mengine tunatumia viwanja vya ndege vya mikoa, tuchukulie Iringa, Mbeya, Songwe, watu wanatembelea. Kwa hiyo kukarabati viwanja vya ndege 17, lakini pia kutenga maeneo mapya 58 ya ujenzi wa lodge, ndio lile swali letu, na kambi za kitalii kwa ajili ya malazi yenye vitanda 3330. Na katika hotuba yetu wote hapa tulikuwepo bungeni, rejea kitabu cha hotuba ya wizara kwa mwaka 2022-2023 ukurasa wa 115 hadi 117. Lakini pia nimependa sana swali letu la mwisho ambalo muuliza swali alisema kisiwa cha Saanane pale kuna wale simba, na inawezekana wale simba wanakula chakula. Simba hao kwanza wataendelea kutunzwa. Simba hao ni kivutio cha utalii. Unaweza ukasema labda simba hawa kwa siku wanatumia, tuchukulie mfano, 200,000. Lakini ukweli watu wanavyoenda kuangalia simba wale, mapato yake ni zaidi ya hiyo 200,000. Ni kweli fedha zinakusanywa central, lakini ili mtu aende Saanane inawezekana inabidi kulala, mwenye hoteli ananufaika, inawezekana inabidi asafiri, mwenye kumsafirisha ananufaika, atatumia vocha, atatumia intaneti. Unaona, wanaita multiplier effect, yani matunda yake ni mengi. Kwenda tu kuangalia wale simba kaishachangia mwananchi, atakunywa chai, atakula, wenye restaurant watalipa kodi, ajira hapa na hapa. Lakini ukiachia na zile labda tozo au nini ambayo serikali inapata kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo uwepo wa wale simba pale ni manufaa makubwa sana pale Mwanza. Na unaweza kukuta katika eneo lile jirani mtu akitaka kuona simba hakuna, anaambiwa nenda Saanane. Unaona? Kwa hiyo uwepo wa wale simba kwa kweli manufaa yake ni makubwa kwa namna moja au nyingine. Mzungu anaweza akaja, watalii wanatoa dola. Kwa hiyo ukichukua matunda tunaopata kutokana na wale simba na gharama kwa kweli tunayotumia, gharama inayotumika kwa kweli ni ndogo kuliko mapato yanayopatikana.